Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake ambao Mungu amenilinda, amenihifadhi, amenipigania, amenitetea. Nataka tukaweze kuzungumza katika neno hili ambalo Mungu amenipatia jioni ya leo kwenye kitabu kile cha Genesis chapter 22 verse 17. Kitabu hicho cha Genesis chapter 22 verse 17 nasema hivi ya kwamba katika kukubariki nitakubariki. Mungu akamtokea Ibrahimu katika usiku na akamwambia. Kwa nini Mungu asimtokee mchana? Mungu akamtokea Ibrahimu katika usiku na anamwambia kwamba kukubariki nitakubariki na kukuzidisha nitakuzidisha. Mungu amenipa ujumbe huu niweze kukuambia mpendwa, katika ndani ya maishani mwako, najua umekuwa na maswali mengi, umejiuliza katika maishani mwako, nitafanya nini? Maisha yangu itaenda vipi? Na angalia, nimeishi niking'ang'ana. Angalia, Mungu akamtokea Ibrahimu katika usiku na akamwambia kukubariki nitakubariki na kukuzidisha nitakuzidisha. Mpendwa, katika usiku wa leo Mungu anaenda kukutokea na maisha yako yataenda kubadilika, hayatabaki jinsi yalivyo. Maana Mungu akamtokea Ibrahimu na akamwambia kwamba ni kukuzidisha nitakuzidisha, kukubariki nitakubariki. Haijalishi ya kwamba kuna watu wameongea nini katika maishani mwako, watu wameongea kwamba wewe hakuna mahali utaenda. Angalia Ibrahimu alikaa akiangalia katika maishani mwake akiwa na maswali, maisha yangu yatakuwa namna gani? Lakini Mungu akamtokea usiku, kama vile Mungu alivyonipatia ujumbe jioni ya leo, ili nikaweze kusema na wewe mpendwa ambaye unanisikiliza. Bwana wa majeshi amenipatia neno hili kama alivyomtokea Ibrahimu, na leo pia wewe ataenda kukutokea wewe, ataenda kubadilisha maisha yako, ataibariki na atakuzidisha. Anaenda kukupa heshima ambayo hukuwa nayo katika maishani mwako. Umekuwa unafikiria nitafanya nini, mpendwa, umekuwa ukijiuliza maswali, lakini leo Mungu amenitokea na kuniambia nikuambie mpendwa, kama vile unavyopita katika mambo magumu, unapitia wakati mzito, unajiuliza kwamba maisha yangu itabadilika vipi. Leo Mungu amenituma nikaweze kukuambia habari hizi. Akamtokea Ibrahimu katika usiku. Kwa nini asimtokee mchana? Najua umeng'ang'ana, umekuwa katika maishani mwako, miaka enda miaka rudi, maisha yako unajiuliza maswali, nitafanya nini mpendwa? Lakini Mungu ameniambia nikaweze kusema na wewe katika ndani ya maisha yako. Umekuwa ukijiuliza nitafanya nini, maisha yangu ni kama yamelaniwa. Ibrahimu alikuwa naye na maswali, lakini Mungu akamtokea usiku na akamwambia. Na wakati huo Ibrahimu katika maisha yake alikuwa hana mtoto, anaishi akiwa maisha yake yamekuwa magumu, maisha yake yakiwa analia na kilio cha watoto, anaishi akilalamika kwa sababu hana watoto. Lakini Mungu akamtokea usiku na akamwambia, kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako utakuwa kama nyota ya mbinguni, uzao wako utabarikiwa na utaweza kuinuliwa. Mpendwa, angalia katika maisha yako, Ibrahimu anaambiwa na Mungu ya kwamba kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako kama nyota za mbinguni. Mungu anamwambia Ibrahimu, kukuzidisha nitakuzidisha. Alikuwa anajiangalia katika maisha yake, anatembea, anajiangalia, ameoa mke, ana mke lakini hapati watoto. Kama vile wewe uko na kazi, umeishi uking'ang'ana, unang'ang'ana, lakini hakuna mahali unaenda. Maisha yako ni ya kung'ang'ana, umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, unaweka akiba, unakuta magonjwa yamekuja, unakuta shida zimekuja, shida zimeingia, kila kitu kinaharibika, pesa zinaisha. Mpendwa, Mungu amenambia katika jambo hili, haijalishi ya kwamba ni nini ambacho kinaendelea katika na maisha mwako mpendwa. Jioni ya leo ninazo habari njema mpendwa, ninazo habari za kuleta katika maisha yako katika njia nzuri. Maana Ibrahimu aliangalia hana watoto, ako kila kitu anafanya, lakini Mungu akamwambia nitakubariki, nikubariki, nitakubariki, nitakuzidisha, hakika nitakuzidisha.
Hata wewe umejiangalia, umejihurumia, umeng'ang'ana, unaona maisha ni mazito, maisha yako yamekuwa ya shida, lakini Mungu amenipatia ujumbe huu nikwambie kwamba kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha. Haijalishi ya kwamba unaishi na kung'ang'ana, lakini maisha yako ya kung'ang'ana inaenda kuondoka, matatizo yako yanaenda kuondolewa na maisha yako yanaenda kuwa mazuri. Mpendwa, haijalishi umefikia kiwango gani, umekata tamaa kama Ibrahimu ameishi maisha akijiangalia, anashindwa atafanya nini, anaangalia maisha yake imekuwa mazito. Leo nina utabiri katika juu ya maisha yako. Najua umeng'ang'ana, umefikia kiwango, unaangalia umeng'ang'ana kutafuta kazi, lakini kazi haipatikani. Lakini leo Mungu amenitokea na kukuambia ya kwamba kukubariki nitakubariki, kukupatia kazi nitakupatia kazi. Najua maisha yako yamekuwa mazito, pokea neno la unabii leo, maisha yako yanaenda kubadilika. Ibrahimu ameishi akitafuta mtoto, amekaa jamaa anafanya kazi kweli kweli, anafanya kazi kweli kweli, lakini hakuna matokeo. Kama vile wewe unafanya kazi, unang'ang'ana, unang'ang'ana, lakini unaangukia mahali patupu. Unaweka akiba yako, mara imeisha, mara unakuta magonjwa imekuja, mara matatizo, kila mambo inakuwa mazito. Sasa hii unasema ya kwamba afadhali watoto wakae shuleni, lakini wacha nikwambie kwamba Bwana akamtokea Ibrahimu katika usiku wa leo. Kama utanisikiliza mpendwa, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatakuwa mazuri, utapata kubarikiwa mpendwa, utabarikiwa mpendwa, utainuliwa, utabarikiwa kama Ibrahimu alivyokuwa na shida, lakini Mungu wa mbinguni akamwinua. Nami nimekuja katika usiku wa leo niweze kutangaza habari ya nyumba yako ikaweze kuinuliwa. Kukuzidisha nitakuzidisha, kukubariki nitakubariki, na utakuwa na ndoa. Haijalishi ni mambo gani ambayo unayapitia mpendwa, jioni ya leo sikia neno la unabii huu ambao Bwana ameniambia jioni ya leo. Ibrahimu anaambiwa na Bwana, kukuzidisha nitakuzidisha, kukubariki nitakubarikia, nitakupa uzao. Na wewe katika maisha yako umesema ya kwamba akiba zangu ninapoziweka zinaisha. Wacha nikwambie mpendwa, simama imara katika Mungu na utainuliwa mpendwa. Haijalishi kwamba umeng'ang'ana, masomo uko nayo kwa nyumba, yani ukiangalia masomo uko nayo, lakini unashindwa nitafanya nini, unashindwa nitafanya nini. Wacha nikutangazie mpendwa, habari hizi ambazo unazisikiliza katika masikio yako, kuna mabadiliko, kuna kazi ambayo inakujilia, kuna jambo ambalo Mungu anaenda kulifanya, na hata adui zako utamiliki malango ya maadui zako. Wale waliokuambia hutabarikiwa, unaenda kumiliki mpendwa, unaenda kumiliki, unaenda kumiliki. Maana Mungu akasema na Ibrahimu, akasema hata uzao wako utamiliki malango ya maadui zako, wale wanaokuchukia. Jitayarishe mpendwa, wale bwana ambao wanakuchukia, jitayarishe sasa, maana unaenda kuimiliki malango zao, unaenda kumiliki, unaenda kutawala, unaenda kufanya mambo mazuri. Najua katika maisha yako umekuwa ukijiuliza maswali, ni nini ambacho kitafanyika ndani ya maisha mwako. Wacha mpendwa nikutangazie ya kwamba unaenda kumiliki. Oh, unaenda kumiliki mpendwa, unaenda kumiliki malango ya adui zako. Haijalishi maadui wamekaa vipi. Mungu anasema kwamba kukuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako kama nyota ya mbinguni na kama mchanga ulioko kwani, na uzao wako utamiliki mlango ya maadui yako. Ibrahimu hajapata mtoto, lakini Mungu anamtayarisha katika mawazo, katika kwenye maindi yake anaitengeneza, anamwambia wewe utaimiliki malango ya adui zako, uzao wako. Wewe unasema kwamba mimi sina mtoto, unasema kwamba maisha yangu yamekuwa ya shida, utamiliki. Unasema ya kwamba hata masomo ni ya nini, nimesoma, umekata tamaa, utayamiliki malango ya maadui zako. Wale ambao wamekataa kukuandika, unaenda kuandika mpendwa. Hao ambao Walikuchongea wakasema ya kwamba huwezi ukaandikwa. Wacha nikwambie jioni ya leo, kuna mambo mazuri ambayo Mungu anaenda kuyatenda. Mpendwa, simama imara katika ndani ya Mungu. Haijalishi watu wamesema nini juu ya maisha yako, haijalishi watu wamekulani, unajiona kama umelaniwa. Wacha nikwambie mpendwa, kuna kitu ambacho Mungu ameniambia usiku wa leo. Oh, kama alivyomtokea Ibrahimu anaenda kukutokea mpendwa, kama alivyomtokea Ibrahimu katika usiku wa leo. Usiku wa leo kuna jambo ambalo Mungu anaenda kulifanya juu ya maisha yako. Adui zako wamekuwa wakikucheka, lakini sasa jitayarishe. Hey, jitayarishe mpendwa. Wamesema huna ndoa, lakini maisha yako yanaenda kubadilika, maisha yako yanaenda kumwona Mungu. Oh, kule Mombasa nikaombea mama mwingine ambaye alikuwa na shida. Mama yule ameishi miaka 64 na akiwa anaishi bila ndoa, lakini akanambia, Pasa Apostle, nisaidie, maana nimeishi katika hali hii na sipati mtoto. Nikamwambia mama, tulia, utaolewa. Ah, watu wakacheka wakasema, ah, wewe unamfariji, wacha kumfariji pasa, wacha kumfariji apostoli, huyu mtu huyu amefika miaka 64, ataolewa na nani huyu? Amefika miaka 64, ataolewa na nani? Wacha nikwambie, hata kwa simu yangu nilimwandika mama mzungu, maana Mungu alitoa mtu kutoka ng'ambo, kijana mdogo tu, na kijana ambaye ana miaka 25 akatoka kule na akajipatia bibi. Alipofika pale wakafunga ndoa na wakazaa watoto, oh, wakasafiri ng'ambo na sasa wanaishi maisha mazuri. Wewe mpendwa, wacha usikie neno hili la unabii ambalo Bwana amenipatia siku ya leo. Mungu anaenda kujitokeza usiku wa leo mpendwa. Mungu anaenda kujitokeza kama alivyomtokea Ibrahimu na akatoka katika usiku na akamwambia, kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha. Hata wewe unaenda kuzidishwa. Wacha kujiona ya kwamba huna ndoa, huna maisha mazuri, unajiona huna kazi. Wacha nikwambie, anza kujiona sahihi, anza kujiona, unaanza kuandika watu kazi, unaandika watu kazi, anza kuona. Hey, anza kuona, maana watu wakiwa wanazaliwa wanakufa, wengine wakizaliwa wanapata shida, ni magonjwa magonjwa. Bwana amenituma kwako, hayo magonjwa yataisha, maana Mungu wa mbinguni anasema kwamba akamwambia Ibrahimu, kukuzidisha nitakuzidisha. Mpendwa, maisha yako umejiona kwamba hakuna, umejiona kwamba ufai, umejiona hata kwa familia, umejiona kwamba wewe ni kama kisirani. Wacha nikwambie, Mungu ana mipango mizuri. Jioni ya leo Mungu ameniambia niweze kuzungumza na wewe siku ya leo, ili Mungu akaweze kukubariki. Kitabu kile cha Genesis chapter 26 verse 24 inasema hivi ya kwamba Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kuuzidisha uzao wako. Akamtokea usiku ule ule, ule usiku ule ule, yaani Bwana akamtokea usiku ule ule, kama vile Mungu alivyoniambia niweze kusema na wewe, alivyoniambia niweze kusema na wewe. Haijalishi ya kwamba ni mambo gani, lakini usiku huu huu wa leo, usiku huu wa leo, wewe ambaye unanisikia, Mungu ana jambo katika juu ya maisha yako. Anasema akamwambia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Haijalisha kwamba ni mambo gani ambayo unayapitia katika juu ya maisha yako, huyu ni Mungu wa Ibrahimu ambaye amenitokea na anakuzungumzia ya kwamba katika maisha yako anasema nini hapa? Anasema usiogope. Watu wamekufyolea, wamesema wewe una elimu, wewe umesoma sana, lakini maisha yako yako vipi? Wewe umekaa kama sisi, wewe unaishi na shida kama sisi. Wacha nikwambie, pokea neno la unabii huu, pokea neno hili la kiunabii ambalo Bwana amenizungumzia. Nikwambie kwamba Bwana atakutokea usiku huu wa leo, na yatakubariki na yatakuzidisha. Usiogope watu wamesema nini juu ya maisha yako. Haijalishi watu wanasema nini juu ya maisha yako, lakini kuna mambo ambayo Mungu anaenda kufanya. Mpendwa, wacha kubabaika.
Wacha kubabaika. Haijalishi ya kwamba huu ni wakati mgumu, unaona maisha yako ni kama umekuwa useless. Najua kwamba unajiona ya kwamba wewe ni kitu ovyo, wewe ni kitu bure. Wacha nikwambie, hata familia wanasema kwamba wamekusomesha lakini wametupa pesa. Wacha nikwambie, siku ya leo Bwana akamtokea Ibrahimu usiku ule ule, usiku ule ule kama usiku wa leo akamtokea Ibrahimu, na mambo haya yanaenda kufanyika mpendwa, na maisha yako yatabarikiwa. Wacha kubabaika. Wacha kuogopa. Akamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Usiku ule ule akamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope maana mimi ni pamoja nawe. Anamwambia usiogope, maana mimi ni pamoja na wewe. Haijalishi ya kwamba ni mambo gani ambayo unayapitia, lakini anakwambia usiogope. Usiku ule ule, usiku ule ule akamtokea na akamwambia usiogope, niko pamoja na wewe. Hata wewe watu wamekutukana, watu wamezungumza mabaya juu ya maisha yako, usiogope, usibabaike, usianze kupata mapresha bure, usipate magonjwa, bali simama imara katika kwa mwamini Mungu. Mwamini Mungu, atakubariki, atakubariki, atakuinua. Naona kuinuliwa kwa maisha yako. Ibrahimu akatokewa usiku, alikuwa analalamika ndani ya moyo wake, nimeoa mke, oh, niko na huyu mwanamke, lakini katika maisha yangu hakuna kufanikiwa. Nimekaa na huyu mwanamke, lakini hakuna kufanikiwa. Ndani ya maisha yako haijalishi ni mambo gani ambayo yanatenda kazi katika maisha mwako. Wacha nikwambie mpendwa, najua huenda ukawa ukakosa kunielewa kwa sababu ya hili neno ambalo nimekabidhiwa na Bwana, ambalo Mungu ameniambia niseme na wewe kwa sababu ya maisha yako. Kama yule mama ambaye alimwandika mama mzungu, watu walicheka kama vile wewe unavyochekwa na watu, lakini Mungu akamtokea Ibrahimu usiku ule ule. Hata leo Mungu anaenda kukutokea, Mungu anaenda kukutokea, na kwa pia katika maishani mwako Mungu anaenda kukutokea. Haijalishi ya kwamba watu wamekaa jinsi gani, wamekaa kwa nini, wanakuongea vibaya, wanasema ya kwamba huyu amesoma lakini hakuna mahali anaenda. Wacha nikwambie mpendwa, wacha kuwa na woga, wacha kuogopa. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya juu ya maisha yako. Hapa akamwambia kwamba ni pamoja na wewe, nami nitakubariki na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akamtokea na akamwambia mambo haya, kukubariki nitakubariki na kukuzidisha nitakuzidisha kwa sababu ya jina la Ibrahimu baba yako. Wewe ambaye unaamini huyu Ibrahimu nayezungumza habari yake ni baba yako, ni baba wa imani, ni baba ambaye tulipomwamini Kristo, huyu Ibrahimu amekuwa baba wa imani, ni baba yetu. Hakutuzaa, lakini katika neno, kwa neno la Mungu yeye ni baba yetu. Kwa sababu Ibrahimu Mungu alimtokea usiku ule ule, na hata wewe alivyomtokea Isaka, alivyomtokea Yakobo, alivyomtokea, anasema nitakubariki, nitakuzidisha, nitakuinua. Haijalishi kwamba maisha yako yamekuwa namna gani, lakini jioni ya leo Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kukuinua. Haijalishi watu wamekaa jinsi gani katika maishani mwako, haijalishi kwamba unatembea ukijiangalia, unajiona ya kwamba hufai, unajiona ya kwamba wewe umekuwa useless, umekaa katika maisha ambayo hata watu hawaelewi, watu hawawezi wakuthamini. Watu wamekaa jinsi wanavyokuona, vile unavyotembea, wanakuangalia, wanaona ya kwamba huyu sasa amesoma na amekaa kama sisi, huyu ana elimu lakini amekaa vipi? Na wewe ambaye huna elimu umedharauliwa. Lakini wacha nikwambie, kuna jambo ambalo Mungu anaenda kufanya. Kukubariki atakubariki na kukuzidisha atakuzidisha. Haijalishi unaona maisha ni magumu, haijalishi unaona unakaa vipi ndani ya maisha yako, lakini Mungu amenipatia neno hili. Lipokee neno hili, naye anaenda kutendea kama vile alivyomwapia Ibrahimu. Tukiangalia kitabu kile cha Hebrews chapter 6 verse 14, kitabu cha Waebrania mlango ule wa 6 mstari wa 14 nasema hivi ya kwamba akisema, hakika yangu nitakubariki Hakika yangu kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Kitabu cha Waebrania kinasema ya kwamba hakika, akasema hakika, yaani nakuhakikishia kwamba utabarikiwa, utainuliwa, haijalishi ya kwamba watu wanakuangalia, lakini Mungu amenambia katika neno hili ya kwamba kukubariki nitakubariki, hata kama watu wamekucheka, maisha yako yamekuwa mazito, maisha yako yamekuwa vile unavyokaa, unajiangalia mpendwa, unaangalia, unaona maisha yako yamekuwa ya shida, maisha yako yamekuwa ya tabu. Anasema hakika yangu nitakubariki, nitakubariki, kukubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua. Haijalishi watu wanakuona vipi, lakini usiku wa leo Bwana Mungu wangu anaenda kukutokea. Mungu wa Israeli, Bwana wa mabwana anaenda kujidirisha katika usiku wa leo, anaenda kukutokea, anaenda kukutokea mpendwa, katika jina la Yesu anaenda kukutokea na maisha yako yatabadilika. Maisha yako yatabadilika mpendwa, inaona kubarikiwa, unaona kubarikiwa, utabarikiwa, kuzidishwa, utazidishiwa. Wacha nikwambie, umeng'ang'ana kuandikwa kazi, lakini maisha yako yamekuwa ya shida. Wacha nikwambie, kukuzidisha nitakuzidisha, kukubariki nitakubariki. Haijalishi ya kwamba maisha yako yamekuwa ya shida kiasi gani, lakini naona kubarikiwa juu ya maisha yako. Hey, najua huwezi kuelewa ile ambayo Bwana amenipatia leo. Leo amenipatia habari njema kweli kweli. Leo amenizungumzia, leo amenipa habari njema katika jioni ya leo. Mpendwa, najua umeteseka, unajiuliza maisha yako ya hii ni wakati wa mwisho ama ni wakati gani? Kile unachofanya unachokifanya ni kigumu, kama Ibrahimu. Ibrahimu alitafuta mtoto, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ametafuta mtoto kweli kweli. Ibrahimu ametafuta mtoto lakini hakuna, ametafuta hakuna, lakini Mungu akamtokea usiku kama vile leo anavyokutokea leo, vile kama Mungu anavyokutokea leo. Najua umesoma sana, umeangalia, unasema ni kama hii makaratasi ni kama yamelaniwa. Wacha nikwambie, unasema sijasoma. Wacha nikwambie, kuna watu ambao hawajasoma nchi hii ya Kenya na nje ya Kenya, kila mahali watu wamekaa na wanabarikiwa. Wacha kuangalia na kujihurumia. Leo niko na habari njema. Kukubariki nitakubariki, kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha. Hata kama unajiona ya kwamba huwezi kuoa kwa sababu hakuna fedha, unajiona ya kwamba huwezi ukaolewa, wacha nikwambie mpendwa, amesema mwenyewe, kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha. Haijalishi ni mambo gani ambayo unayapitia mpendwa, kuna mambo mazuri ambayo Kristo anaenda kuyafanya juu ya maisha yako. Haijalishi ya kwamba watu wamesema nini juu yako. Mimi sitakusikia kwamba watu wamesema nini, bali kuna kitu ambacho Mungu ameniambia, anaenda kukubariki, anaenda kukuzidisha, anaenda kukuinua kiwango kingine ambacho watu hawawezi kukifikiria. Nisikilize kwa makini, maana Mungu ameniambia anaenda kukubariki na anaenda kukuinua. Haijalishi ya kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Najua utanielewa vizuri, maana Bwana wa majeshi usiku huu ule ule unaonisikiliza, usiku ule ule, usiku ule ule Bwana atakubariki. Kukubariki atakubariki, kukuzidisha atakuzidisha. Mstari wa 16 nasema kwamba maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo. Unajua, katika neno hili mikononi mwangu, yani natafakari mpaka najiangalia, najiuliza maswali, yani kumbe huyu Mungu ni Mungu wa kushangaza. Sikiza vile nasema kwamba hey, sikiza vizuri kabisa. Ukomo wa mashindano yote ya maneno ya kiapo kwa kuthibitisha. Kuna watu ambao wameapa, yani kuna watu wanapenda kushindana kweli kweli.
Yani kuna watu wanapenda kushindana. Wewe hakuna vile utafanikiwa kama umefikia umri ulionao, kama umefikia maisha hii. Hey, angalia tu kuna watu vile wanakaa. Wacha nikwambie mpendwa, kuna watu wanapenda kushindana kweli kweli, wanakwambia una elimu lakini hakuna mahali utaenda. Wacha nikwambie mpendwa, kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha. Na yeye huthibitisha mshindano, na yeye hukomesha mashindano. Wale ambao wameshindana wewe kwa maneno, wakisema hakuna mahali utaenda, na watu ambao wamekukanyagia, wacha nikwambie katika usiku wa leo, usiku huu huu Mungu anaenda kukutokea. Mungu anaenda kukutokea mpendwa. Haijalishi kwamba watu wamesema nini juu ya maisha yako, lakini kuna kitu ambacho kinanishangaza katika neno hili ya kwamba kukubariki nitakubariki. Haijalishi watu wamesema nini. Kuna watu ambao wameshindana na wewe. Kuna watu ambao wameshindana na wewe wakisema ya kwamba wewe hakuna siku utaweza kuinuliwa, hakuna siku utainuka, hakuna siku utapata watoto. Angalia Ibrahimu aliyapitia hayo hayo, lakini Mungu akamtokea usiku ule ule na akamwambia kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha. Haijalishi ya kwamba ni nini ambacho kinaendelea kwa maisha yako, lakini usiku huu huu, usiku huu huu, yani usiku ule ule Bwana akamtokea Ibrahimu, na wewe leo anaenda kukutokea, na wewe anaenda kukutokea. Wewe ambao unanisikiliza, Mungu anaenda kukutokea na maisha yako yatabadilika. Utapata kazi na utapata upendeleo. Haijalishi ya kwamba watu wamefanya nini juu ya maisha yako. Wacha nataka tuende mbele za Mwenyezi Mungu tukaweze kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, mpendwa huyo ambaye ananisikiliza siku ya leo, ninamfungulia hazina yake ambayo imefichika. Maana Ibrahimu alikuwa anapitia shida, lakini Bwana ukamwambia utambariki. Na kuna mtu ambaye ananisikiliza, ninaachilia baraka za kazi, naachilia baraka za fedha, za maisha mazuri, naachilia baraka za uzima, naachilia uzima. Ninamponya huyo anayehangaika, naachilia uponyaji, nakemea hayo mapepo yanayomsumbua, hiyo mapepo ya pressure, ya high blood pressure, hayo magonjwa yanayomtesa ndani ya maisha yake, ninayakemea katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, my Lord Father, release a salvation, release your miracle in the name of Jesus. I command every power of darkness in the name of Jesus. Kila shida iliyo ndani yake ikaweze kutoweka, kila matatizo yaliyo ndani yake yakaweze kutoweka, na Yehova kasimama upande wake. Nimeachilia uponyaji, nimeachilia kazi, nimeachilia fedha, nimeachilia maisha mazuri, ile kutokulala, naachilia usingizi, wapate kulala vizuri, na matatizo yaliyo ndani yao na yale Kristo sijaweza kuomba, naomba Roho Mtakatifu akatende kazi na watu hawa wakakuone. Ni katika jina la Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa majina yangu ni Apostle. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe.